العالمين يا رب. ثم أصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. أيها الحاضرون الكرام، في هذه الساعة المباركة أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، لأن التقوى وصية الله للأولين والآخرين. اتقوا الله لعلكم تفلحون. يقول الحق سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Enyi ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada na rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tumebahatika ndani ya kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan kuidiriki Ijumaa. Hii ni bahati na ni tawfiqu min indillah, ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enyi ndugu zangu, tumefunga masiku kadhaa, siku 22, wengine 23. Wote tuliofunga yatlubuna ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala wa jazaa, wote kila mtu anatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anatafuta malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi na wewe mpaka sasa hivi zile somo zetu ambazo tumefunga, je, somo hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezikubali? Na kama hajazikubali, famal hallu, tiba nini tufanye ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutukubalia? Maashara al-ikhwan, enyi ndugu zangu katika imani, hakika ya somo ina daraja mbalimbali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako wale ambao watafunga mwezi wa Ramadhani, wakishafunga mwezi wa Ramadhani watu mtu huyo anatoka na yeye anakuwa min utaqai minan nar, anakuwa ni miongoni mwa wale ambao wamewachwa huru na moto wa Jahannam. Na hilo ndio ambalo tunaliomba sisi, na ndio maana katika dua zetu tunasema ndani yake, Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar ya Rabb. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuache uhuru na moto, kwa sababu adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kali na hakuna yoyote mwenye kuiweza. Mwenyewe Mungu akasema, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faza, yoyote atakayeepushwa na moto wa Jahannam akaingizwa peponi, mtu huyo ndo atakuwa amefaulu, kufaulu kulikokuwa kwa uhakika. Sadatul hadirun, leo kuna mambo mengi yanaendelea katika jamii yetu ya Kiislamu ambayo mwenye kuyafanya haya anakuwa somo yake haijakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man lam yada qawla zur, yoyote ambaye hajaacha kusema uongo ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, yeye uongo ameweka ni sehemu katika maisha yake, falaisa lillahi hajatun fi an yatruka ta'amahu wa sharaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haja na mtu huyo asijisumbue kuacha chakula chake na asijisumbue kuacha ugali wake, ale anywe maji yake na soda yake, kwa sababu utakuwa unashindana njaa. Kwa maelezo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wangapi Ramadhani yote hii, lakini maisha yetu yamekuwa ni kusema uongo. Dalali, leo kuna madalali waongo waongo. Huyo dalali yeye kazi yake ni kusema uongo. Sehemu anajua maji yanaingia, Kamata kichwa kitatoa 300,000 au 250,000, anamuumiza mtu mwingine kwa sababu eti yeye apate kodi yake ya mwezi mmoja. Ya akhi aziz, ewe ndugu yangu, kufanya hivyo ni makosa na utakuwa utendei haki Ramadhani yako. Cha kufanya, achana na hayo mambo, mrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuacha uongo, mrejee Mwenyezi Mungu kwa kuacha mambo kama hayo. Maashara al-ikhwan, enyi ndugu zangu katika